Tuendelee na masomo yetu ya somo la uwekezaji na biashara kwenye system ya biashara ya Neolife. Kwa nini Neolife na kwa nini sasa? Tunavyoenda kwenye issue ya kujenga biashara, kuna vitu vya vingi ambavyo wako tunaviangalia kabla ya kuanza biashara. Na hii ndio sababu ya kukuuliza hili swali ama kujibu swali hili. Kwa nini ninakuambia ufanye biashara na Neolife na kwa nini ninakuambia ifanye kwa huu muda unaonisikiliza na kwenda mbele. Kwanza kuna jambo hili. Matatizo makubwa zaidi duniani kuwa ndio fursa kubwa zaidi ya kibiashara. Kitu cha kwanza anachokiangalia mfanyabiashara, lazima aangalie changamoto ambayo inaisumbua jamii, inayoisumbua taifa, inayoisumbua dunia, ili yeye apeleke suluhisho ama apeleke aende kulisolve. Kama mgavi wa Neolife, kama shareholder wa Neolife, utakuwa unamiliki biashara kubwa ambayo inatatua matatizo makubwa duniani, ambayo ni matatizo makubwa mawili. Tatizo la kwanza ni afya duni. Tatizo la kwanza ni afya duni, tatizo la pili ni mfadhaiko wa kifedha. Na hii ndio vita ambayo tunayo kwa sasa hivi. Afya duni na mfadhaiko wa kifedha. Kwa kama mgavi wa Neolife, ukishakuwa na leseni yako na kitambulisho, upo utakuwa na kazi kubwa mbili, ama utasolve matatizo makubwa mawili: afya duni na mfadhaiko wa kifedha. Sasa kuna vigezo 7 vya kutathmini uwekezaji wote wa kibiashara. Kwa kabla hujaanza biashara, lazima uone utathmini vigezo viko kama 7 hivi. Kigezo namba 1 ni bidhaa ama huduma. Kabla hujaanza biashara, cha kwanza lazima ujiulize, je, watu wanataka na wanahitaji kile ninachokitoa? Hii huduma, hii bidhaa, je, watu wanahitaji? Sasa kampuni ya Neolife ni kampuni ya virutubisho duniani, na kwa sasa hivi zaidi ya 80% ya watu wazima wanatumia virutubisho lishe, na hii ni kwa sababu ya ushauri wa Council for Responsible Nutrition CRN. Watu wazima wanashauriwa sana kutumia nini? Virutubisho. Na inakadiriwa tunavyoelekea mbele, 100% ya watu watahitaji kutumia virutubisho. Sasa sio kila virutubisho ni vina ubora. Kuna virutubisho vingine havina ubora. Sasa watu wanavyoenda kuja kutafuta virutubisho ambayo ni bora vyenye uwezo wa kujenga afya zao, wewe sasa ndio mhusika kwenye hivyo virutubisho, na ndio maana tunasema hiyo kitu cha kwanza. Kigezo cha pili ni muda. Kigezo cha pili cha kuangalia ni muda. Je, bidhaa ama huduma yangu inafaa katika ulimwengu wa leo? Lazima ujiulize. Hii huduma ama hizi bidhaa ambazo nataka kuzitoa, je, kwa ulimwengu wa sasa hivi zinahitajika? Sasa lazima ujiulize maswali. Afya haijai kuexpire hata siku moja. Kwa hiyo afya haina muda. Kwa hiyo ukiwa kwenye biashara ya Neolife, muda ndio sahihi, kwa sababu leo hii afya zinawasumbua sana watu wengi. Muda. Kwa utagundua kwamba bidhaa hizi zipo kwenye muda sahihi, kwa sababu leo hii watu wengi wanasumbuliwa na haya maradhi ya kiafya. Kigezo cha tatu ni uimara. Je, biashara hii itaweza kuwepo kwa muda mrefu? Naomba nikutoe hofu, biashara ya Neolife mpaka sasa hivi ina zaidi ya miaka 64, ina zaidi ya miongo 60. Alafu ndio tukwambia ndio kwanza tunaanza kazi. Kwa ina zaidi ya miaka 60, lakini ndio tunakwambia ndio kwanza tunaanza. Kwa hiyo ni biashara imara iliyopambana na changamoto zote, milima, mabonde, miteremko yote. Kwa hiyo ni biashara imara, haijawahi kutetereka zaidi ya miaka 64. Kigezo cha tatu, siri. Je, bidhaa yangu ni ya kipekee sokoni? Be unique. Wataalamu wanakuambia be unique, kuwa kipekee. Naomba nikuhakikishie, bidhaa za kampuni yetu ya Neolife ni bidhaa ambazo zipo zinatengenezwa chini ya usimamizi wa madaktari bingwa duniani. Kwa ni bidhaa za kipekee ambazo hazitengenezi na wajanja wa masoko. Ni bidhaa ambazo zina ubora toka mwaka 1958, zina ubora wake haujawahi kupungua hata siku moja. Kwa hiyo ni bidhaa za kipekee.
Zinavyoenda sokoni hazina mpinzani, kwa sababu tukisema bidhaa hii inafanya kazi hii, inafanya kazi hii, inafanya kazi hii, na ni kweli mtumiaji huyu akitumia lazima apate matokeo ambayo bidhaa imeelekeza atayapata baada ya kuitumia. Huo ndio tofauti wa bidhaa zetu, na hapa ndio kuna siri kubwa. Na kwenye bidhaa, kwenye kigezo hiki ndio maana ni kampuni ambayo imeweza kusurvive miaka mingi sokoni. Hicho ni kigezo cha nne. Kigezo cha tano ni faida. Je, biashara hii inatengeneza pesa? Biashara hii ni biashara ambayo unavyoanza ni biashara ambayo tunasema ni utakuwa ni bosi mwenyewe, utakuwa na system mwenyewe, ila hauko peke yako. Ni biashara ambayo hautakuwa peke yako. Na kama isingekuwa na biashara yenye kutengeneza faida, basi isingekuwepo zaidi ya hiyo miaka 64. Kuna watu wengi waliofanikiwa, watakufundisha walifanya vipi mpaka wakafanikiwa. Kampuni ipo tayari kukupa miongozo yote, elimu zote na kukufundisha mpaka ufanikiwe. Na kupitia hii biashara unaweza ukafikia ndoto zako. Yaani ndoto zako zote ulizonazo kupitia hii biashara ya Neolife unaweza ukaziachieve kama utakuwa na desire, kama utakuwa na utayari. Kwa kwenye swala la kutengeneza faida ni kutoe hofu, hauna mashaka yoyote kabisa. Na hata kama ungeuliza wagavi wote wa Neolife wangeweza kukujibu ndio ya herufi kubwa kwamba ni biashara ambayo inatengeneza faida nzuri sana. Na jana nilielezea faida ambazo zinapatikana kwenye hii biashara. Kama hujasikiliza hiyo klipu, karudi nyuma utaangalia jana nilielezea faida za hii biashara ya Neolife. Kigezo cha namba 6 ni inavutia. Je, hii biashara ambayo watu wengi wataifurahia na kuwavutia, biashara hii inavyoipeleka kwenye soko, je inawavutia watu? Itawashawishi? Na naomba nikwambie hivi, kwa sasa hivi katika hii karne ya 21 ndio system ambayo unatakiwa ufanye biashara. Kwa hiyo ni biashara ambayo ipo kwenye system, ni biashara ambayo ukiamua kuelewa zaidi na ukaenda kuifundisha inavutia na inawahamasisha watu waweze kuenjoy hiyo biashara. Kwa hiyo sio biashara ambayo ukimsimulia mtu basi anaichukia, no. Ni biashara ambayo ukifundisha vizuri, inaelezeka vizuri, ipo kwenye system, imepimika kimataifa, kwa hiyo inavutia watu bila shaka yote. Kigezo cha 7 ni athari. Unavyoenda kuanza kujenga biashara, kigezo cha 7 ni athari. Je, nitafanya mabadiliko katika maisha ya watu? Je, ina maana? Kwenye haya maisha, mtu mwenye maono huwaga haangalii malengo yake peke yake, huwaga anaangalia pia na malengo ya watu wengine, huwaga anaangalia mafanikio ya watu wengine. Sasa tunayokuja kwenye hii biashara ya Neolife ina athari kubwa sana kwenye maisha ya jamii zetu, taifa na kidunia kijumla, kwa sababu inaenda kutatua changamoto. Ni biashara ambayo ina athari sana kwenye maisha ya watu kwa sababu inatatua changamoto za kiafya, changamoto za kiuchumi pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo ni biashara ambayo ina athari chanya katika maisha ya watu. Endelea kufuatilia video zetu.